Na mtazamaji wa Kidani Stars, hapa nipo katika maeneo ya Kigogo Ruanga, kata ya Mabibo. Tumekuja hapa kukutana na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga kama unavyowaona hapa, wengine wapo huku. Kikubwa zaidi ni kutaka kuzungumzia mchezo wa Yanga Africa dhidi ya Alliance ya kule kutoka mkoani Mwanza. Kiongozi unaitwa nani? Mzee wangu, shikamoo kwanza.
Marhaba, habari yako bwana?
Salama. Unaitwa nani?
Mimi jina Zuberi Mohamed Ndali, katibu wa kitawi la Mabibo Kigogo Ruhanga hapa.
Unaitwa nani mzee wangu? Shikamoo kwanza.
Marhaba, salama.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Juma Mirambo.
Juma Mirambo.
Mimi ni mwanachama wa Young Africa Sports Club.
Una kadi au wewe mwanachama ile
Kadi ninayo kabisa, tena haina tatizo na ipo kabisa.
unaichangia Yanga?
Kweli nachangia.
Unachangia.
Ya, kabisa.
Labda moja kwa moja mtazamaji, nataka tuanze mahojiano moja kwa moja nikianza na mzee wangu hapa. Kesho mnacheza dhidi ya Alliance ya kule mkoani Mwanza, na ikumbukwe Alliance ndo klabu ambayo imepanda daraja msimu huu na inaonekana kutofanya vizuri, lakini wewe kwanza mchezo huu unauonaje kwanza wewe kama shabiki?
Mimi kama shabiki pia mimi kama ni kiongozi kwenye klabu yangu ya Yanga, kwa ujumla tu kwamba sisi tumejipanga vizuri.
Mmejipanga vizuri.
Tumejipanga vizuri, hatuna tatizo kwa sababu kama unavyoona mfumo wetu sasa hivi tunapokwenda nayo, hatuna wasiwasi. Sisi ni watu wa kutoa dozi kuelekea kwenye uchampion basi.
Kwa hiyo ubingwa ni Jangwani.
Haina matarajio kwamba sisi asili yetu kuchukua ubingwa.
Jezi unavaga kila siku wewe ndo
Mwenyewe kama mimi ni kiongozi mhamasishaji kuanzia mitaani mpaka klabu.
mnavuaga nyie, lakini si jezi.
Hatuvui jezi kwa sababu ukiona mtu anaivua jezi hujui kwamba huyu ni mgeni katika masuala ya kimichezo.
Ni mgeni kabisa.
Ni mgeni kabisa kwa sababu sisi tuna sera zetu, ni makuzi yetu, tumekuzia humu. Niko ndani ya Yanga tangu mwaka 67.
67.
67.
Kwa hiyo moja kwa moja Yanga unaionaje hasa mwenendo unavyoenda mpaka hivi sasa? Maana kumekuwa na ile sakata la ukata, vijana sasa hivi wanasema umeme umepita pale mtaani kwenu, mnalia njaa. Wewe unaionaje swala hili kiujumla?
Hilo ni kweli, hatubibishi kwa sababu kama unavyojua, kwa sababu mambo tuliokuwa tumezoea sio ilivyo sasa hivi, lakini tunashukuru tu kwamba tuko pamoja, tuko ushirikiano kuanzia viongozi, wanachama na wachezaji. Tunajielewa matatizo yale, lakini tunapambana mradi kuelekea katika kile tunachokusudia. Lengo ni kuiweka Yanga katika level inayohitajika.
Mjomba, Jackson Mwaflanko ni msemaji wa klabu ya Alliance ya kule Mwanza. Amekuwa akitoa tambo nyingi sana kwenye mitandao ya jamii, hata kwenye vyombo vya habari, redio pamoja na televisheni. Mnafungika kiurahisi, maneno yake anakosea ama anapatia?
Hapo amepotea. Kichapo atakachopata hatosahau. Kwa kweli amepotea, na mwambie amepotea kabisa, kwa sababu timu yetu sasa hivi iko vizuri na tuna mwalimu mzuri, tuna uhakika timu itafanya vizuri, na bado huyo anayejitamba atajisikia vibaya. Ndiyo, ile ni kujipa tu nguvu. Mfamaji haishi kutapatapa. Mimi nafikiri kesho ndio atajua nini kitakachomtokea.
Kesho goli ngapi anakufa Alliance?
Sawa kabisa. Mimi kwa haraka haraka naweza kuhesabu kuanzia 4 na kwenda juu.
4.
4. Wala haina wasiwasi hiyo kabisa.
Goli 4. Labda tuzungumzie kidogo kuhusiana na goli la Ajibu.
Naam.
Goli hili baadhi ya mashabiki hasa wale ng'ambo ya pili, wale wanaovuka wale ng'ambo ya pili siwajui, lakini wale wanasema kwamba amebahatisha. Wewe unasemaje kwamba ni vitu vyake ama amebahatisha?
Mimi nasema yule kijana ni mtaalamu kwanza.
Mtaalamu.
Mtaalamu tena mzuri mno.
Waeleze kwanza.
Kwa sababu lile bao alivyopiga kwa kweli hata Rooney naye kule Ulaya naona alifurahia.
Yule Rooney wa Manchester yule.
Naam. Maana ni design ile ile na hakupoteza, muundo ni ule ule. Kwa kweli ile goli ni la Rooney na Ajibu.
Wawili tu.
Hao tu, wengine watakuja baadaye.
Watakuja baadaye.
Naam, naam.
Mjomba, unalizungumzaje goli la Ajibu? Kiongozi hapa anasema kwamba lile ni goli la kimataifa, kwamba wanapiga wachezaji wakubwa kama Wayne Rooney, mchezaji huyu wa kimataifa nchini England. Wewe unalionaje goli lile?
Mimi sina tatizo na goli hili kwa sababu kwamba Ajibu kufunga magoli kama yale ni asili yake. Kama utakumbuka hata mwaka jana kapiga goli kama lile tulipocheza na Lipuli.
Kumbe yale ni kawaida yake, yani uhakika.
Yale ni kawaida yake. Na hana matatizo. Ile ndo kawaida yake kujua kwamba goli liko vipi na nifunge kivipi. Hiyo ni historia kwake, haina matatizo kabisa. Na wala sio kitu cha ajabu. Kwa sisi Yanga tunamjua yule mtu.
Inasemekana kwamba ndugu zenu bwana wanamnyatia nyatia yule bwana anataka kumchukua. Wewe utajisikiaje kama ile ghafla bin vup bwana kaondoka yule bwana yuko mtaa wa pili?
Kwa kweli kwa hilo naona halitowezekana kwa sababu kijana tayari ameshafika nyumbani na amepata matunda hapo nyumbani. Alichokikuta pamoja na ukata, lakini bado anashiba na bado anaona yuko katika neema. Na hari bahati nzuri Mungu akijalia, nafikiri si muda mrefu ataendelea kucheka na kufurahi. Hatuna tatizo sisi.
Ngoja nikae hapa na mzee wangu hapa, nikae hapa. Mama Jaja, kwa hiyo wewe mtaa huu unajulikana kama Mama Jaja.
Ndio.
Wewe bwana, Yanga ikifungwa unaambiwa yani mume wako umpikii kabisa, yani unakasirika wewe.
Kumpikia na kugombana na gombana na watu.
Mkono unapigwa ndani.
Kama kawaida, mume wangu mshabiki wa Simba.
Simba tena. Kwa hiyo umo ndani Yanga na Simba wakicheza sasa, wewe ukifungwa inakuwaje?
Kawaida tu, hatutaniani.
Amtaniani.
Hapana.
Unaionaje Yanga hii ambayo msimu huu imekuwa inafanya vizuri mpaka hivi sasa hajapoteza hata mchezo mmoja na ligi kuu ndani ya Tanzania bara imeonekana kufanya vizuri. Wewe kama mwanamama unaionaje Yanga hii? Je, inaenda kuchukua ubingwa ama unasema ni spidi ya barafu kwenye jangwa?
Mimi naona Yanga inaendelea vizuri na iko vizuri na tuko vizuri, tunaendelea vizuri, mechi 5 hizi hatujapoteza na natarajia kesho tutashinda kwa kishindo tu.
Kesho mnashinda.
Tunashinda kwa kishindo tu, ikiwezekana hata 5 tutashinda.
Moja kwa moja nipo na mzee mwingine hapa. Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Omar bin Ali, lakini klabu yangu naipendelea Simba.
Wewe Simba?
Vibaya sana.
Wewe uogopi kukaa na wapinzani wengi kama hivi?
Kwani ndio utaogopaje? Mbona siogopi kuna kucheza nao 11 11, mimi nitaogopa kukaa mitaani huko? Isipokuwa nakaa na watu wenye adabu, wanazungumza maneno ya uhakika, nikifungwa anazungumza kweli nimefungwa. Sio wale wa baba baba baba, klabu yangu Simba.
Wewe bwana hawakutishi.
Sina wasiwasi nayo.
Kwa hata wakikaa 70 hapo uko peke yako.
Nakwambia kwanza Simba yenyewe nilikuwa naipenda, bado inaitwa Yanga, inaitwa New Strong Football Club, Simba inaitwa Arabia Football Club.
Sio Sunderland.
Sunderland ikawa ndo Simba na Yanga ikawa nani Kwara Malaysia.
Kwa hiyo bwana, kwa mtaalamu wa soka kitambo unavijua vitu hivi.
Mimi najua kupenda tu, lakini sio kujua katika utaalamu kucheza au hapana, ila napenda tu, napenda vibaya sana.
Unaionaje Simba inaenda kuchukua ubingwa?
Vibaya sana.
Inachukua ubingwa.
Kukosa kama bahati mbaya tu, lakini mtu akishika mimba anategemea tazaa.
Kwa hiyo bwana wako juu yenu, lakini ukumbuke mzee, Yanga sio wako juu yenu, wa ndugu zako hao.
Si vibaya kuwa mtu mkubwa akafa akabakia mtoto, si vibaya. Na mtoto huenda akafa akabakia mkubwa. Hiyo vitu vinapatikana. Lakini sio lazima ndio moja kwa moja sababu nilipokuwa niko juu yao nionewe kila wakati wote, hapana. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Na utachukua.
Uwezekano huo upo na sina wasiwasi.
Naona hamko vizuri kabisa mashabiki.
Siko vizuri mashabiki wanapozungumza na kufuatana na hali ya vurugu pale klabuni kwangu kilichotokea. Hilo kidogo nitasikia homa, lakini ukweli wa kushinda nao.
Kwanza pole sana kwa iliyokukuta.
Asante.
Labda na mashabiki wenzio utawapa pole, utaambia bwana Kidani alikuja hapa ametupa pole.
Mimi nakubali hilo. Na kwa vile wasiwasi wangu na shida yangu ndo kama ulivyojua tu, katika mume na mke, mmoja akifa akibaki mke, basi mume ana tabu, na mume akifa akibaki mke, mke ana tabu. Sasa sisi tegemeo letu ndo hivyo, lakini ndo mmevurugika, ndo hatujajua Mungu mipango yake. Lakini bado imani ya kushinda mimi ninayo.
Shukrani sana mzee. Mtazamaji, nilikuwa hapa katika maeneo ya Kigogo Ruanga, kata ya Mabibo. Kigogo Ruanga, kata ya Mabibo. Langu jina naitwa Tesha Linus. Kuwa nami katika kipindi chote cha michezo na matukio mbalimbali hapa hapa Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.